Alexander TV for professional update.
Kwa Maggie hawezi akaendana hata siku moja na Bin Justin.
Yeah. Sasa Bin Justin wewe mwenyewe kama hajaoda nguo Afrika hawezi akaonekana kama mtu. Ule kijana anafanana ni avutagi bangi lakini anafanana na bangi. Kukula ni kawaida yangu, mimi nina pesa, mimi nawazidi wasanii wote hela. Bin Justin ni mtu ambaye tunamzoea kwa fake views.
Oh yeah.
Unaona bana, ndio maana kuna siku alikuwa akiposti video leo inaonyesha iko na views za 10K, ukiamka asubuhi inakuwa tena 5.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo tutapiga story na moja kati ya vijana ambao wanafanya poa, namzungumzia kijana mashuhuri ambaye anapambana sana katika sanaa ya Marekani. Namzungumzia Anzu Record au Teacher Anzu kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV. Inakuwaje bosi?
Yeah, ni fresh kabisa.
Uko poa?
Mhm.
Mishemishe imekaaje, familia na kadhalika?
Kila kitu iko sawa.
Okay, poa. Kitu cha kwanza ambacho tutataka kufahamu, kwa nini uitwe Anzu Record?
Anzu Record ina maana nyingi sana kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye nishafanya mambo mengi sana, nilikuwa nikisaidia wasanii, so nilikuwa na record label, yeah. So ni mambo mengi, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni production.
Yeah, ilikuwa ni production, na bado ni production pia.
Kwa hiyo ukatokea pia na jina la Teacher Anzu. Kwa nini teacher?
Yeah. Teacher ni kwa sababu nilikuwa nikifundisha kina dada zetu hao ambao waga wanajiposti vibaya kwenye mitandao. So wao ndo walinipa hiyo jina, so mimi ambaye nilijipanga. Kwa hiyo nilikubali jina tu. Yeah.
Ulikubali jina la kuwa teacher.
Teacher, yeah.
Okay. Kwa unavyojitazama binafsi, ulipendezwa na jina teacher?
Kwa sababu mimi nafanana, mimi mwenyewe ni teacher, nilijikuta kwamba mimi ni teacher.
Oh yeah.
Yeah. Kwa sababu unajua kuna baadhi ya madada ambao walikuwa wakijiposti video za uchi. So mimi ni mtu mmoja wapo ambaye nilipambana ili hizo video ziishe. Kwa hiyo nilikuwa nikifundisha watu kila siku kuhusiana na hizo video zisitishwe, na kweli sasa hivi huwezi tena ukaona video nyingi za ndugu zetu wa Bembe unaziona kwenye mitandao zinasambaa.
Aha.
Hapana, hauwezi tena ukaona hivyo. So mimi ni chanzo mojawapo cha kukomesha kile kitu. Yeah.
Kwa hiyo tunapoona upungufu wa video za namna ile, Teacher Anzu amehusika.
Video za uchi, chanzo amehusika.
Oh yeah. Sawa. Labda kwa kufikia hapo tuzungumzie kidogo kuhusiana na background yako. Hivi Anzu ni mtu wa aina gani na alikuwaje before?
Pole, nilikuwa nikiongea kwa muda ambao najisikia. Yeah.
Oh yeah.
Si mwongeaji sana, japo watu wananizoea kwamba naongea sana. Yeah, najidescribe kwa uchache tu kama hivyo.
Okay. Okay, labda tungetaka kufahamu kuhusiana na background yako, maisha yako, familia na kadhalika. Ni nini ambacho tukijui kutoka kwako?
Ni mambo mengi ambayo watu hawayajui. So watu wananijua kadri unajua mtu ananijaji kwa vile anavyoniona, lakini mimi kama mimi najijua jinsi nilivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni vigumu kusema kwamba mimi niko hivi, mtu mwingine aweze akaelewa. Kwa hiyo kila mtu ananijua kwa njia tofauti. Yeah.
Kwa sasa watoto wangapi?
Mimi
Naona umejikuna.
watoto wangapi? Yeah, wapo lakini siwezi nikataja idadi.
Yeah. Aha. Ni kama vile 5 kwenda juu.
Yeah. Sio 5 kwenda juu. So wamezaliwa na mama tofauti.
Oh yeah.
Kipo huyo moja.
Okay. Kwao ni mama tofauti tofauti.
Yeah, so unajua Anzu.
Kwao Teacher Anzu ametawala sana Marekani au ndo vile umewekeza sana nje?
Yeah, ametawala, shazaa. Yeah.
Okay. Poa poa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Teacher Anzu kutoka pale mchini Marekani. Leo tunapiga naye story ndani ya Alexander TV Online. Sawa, before tulifahamu kwamba Anzu alikuwa anaimba.
Yeah.
Kiasi kwamba tukifuatilia katika mitandao ya kijamii tunakutana na kazi zako. Lakini sasa hivi tumeona umeweka maanani sana kwenye Instagram, kwenye TikTok kuelimisha kama ulivyozungumza. So kwa nini hiyo shift?
Mimi kwanza watu wengi wananijua kwamba mimi nafanya comedy, hawanijui kwenye uimbaji.
Mhm.
So mimi nilikuwa mtu wa comedy na kuigiza.
Yeah.
So kuimba ni kitu ambacho tu iko ndani yangu, nilikuwa nikijaribu kuimba na watu wakasema tu kwamba jamaa mbona unaweza?
Okay.
Kwao watu kusema kwamba ninaweza, ndo nikajaribu sasa kuimba kidogo, na kweli nilipata mashabiki kwenye kuimba, yeah, lakini sio kitu ambacho napenda kukifanya.
Yes. Mm. Mm.
Nafanya tu muziki just for fun, kitu kama hicho, lakini na base sana kwenye comedy na pia mimi ni na direct waigizaji wengi sana hapa nchini Marekani.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa nini hukupendelea sana katika kuimba? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu, Alexander akiwemo, nimeona uko vizuri sana katika uimbaji.
Mi ni mwandishi, sijapenda kuanza kuimba. Mi naandikia wasanii wengi. Wasanii, kuna nyimbo nyingi, siwezi nikataja wasanii kwa sababu unajua ni business, unapatana kwamba nikuandikie wimbo, vitu kama hivyo.
Ni business, yeah.
So nyimbo nyingi ambazo unazisikia Anzu anahusika kwa kuandika hizo nyimbo.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, poa poa. Tuzungumzie basi kidogo upande wa comedy. Ilikuwaje mpaka uzame kwenye upande wa comedy?
Yaani, si unajua mi mwenyewe, yeah, ni kipaji, kitu ikishakuwa ni kipaji ndio hivyo.
Mm.
So naweza nikafanya kitu kidogo lakini ikawa ni kichekesho mbele ya watu wengine.
Okay.
Kwa hiyo comedy ni mtu ambaye anachekesha na hicho kipaji mimi nacho. So ndo maana na base huko. So mimi ni mtu ambaye niko na positive energy tu, sio negative.
Okay. Mm.
Yeah, mimi ni mtu napenda kucheka, hicho ni kitu iko ndani yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Okay, labda tungetaka kuelewa ni nini ambacho kilikuhimiza au kilikusukuma kuelekea kwenye upande wa comedy.
Ni watu
Uligunduaje una hicho kipaji?
ndo wanatuma mtu anagundua kwamba ana kipaji fulani.
Okay.
Yeah, unaweza ukafanya kitu ukakichukulia kwamba ni easy, lakini jinsi watu watakavyokichukulia ukubwa ndio utaona kwamba kweli hapa anaweza.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Kwa watu walikupushi kama nani basi kwa mfano labda tujue.
Watu wengi
Mm-hmm.
walinipush, yeah.
Lakini kwa upande wako kabla kipindi bado hujaingia kwenye comedy, kulikuwa mmoja kati ya wachekeshaji ambaye alikuwa anakuvutia sana katika kazi?
Kukua mtu ambaye alikuwa ananivutia katika kazi. So mi sio mtu wa kuangalia vitu.
Mm-hmm.
So mimi ni mtu nilikuwa tu, si unajua kipindi tunakuja hapa Marekani tulikuwa tu wa shamba wa simu. So kwenye kujirekodi vile ya kuanza kujiposti, watu wakasema mbona unaposti vitu vinachekesha sana, vitu kama hivyo.
Okay. Mm. Yeah.
So vile watu wanakupa hizo energy na wewe naye si unajua masifa tena. Mimi ni mtu ambaye napenda sifa, hicho ni kitu kiko ndani yangu. So napenda sifa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukinisifia kwa kitu fulani naenda kukiongezea. Hivyo ndo jinsi nilivyo.
Unaongeza spidi.
Naongeza speed. So ukinisifu kwamba Anzu unajua kuimba, naimba kweli. Anzu unajua kuchekesha, nachekesha kweli.
Mm-hmm.
Hiyo ndo Anzu. Yeah.
Okay. Okay. Tuende kidogo kwenye upande wa changamoto ambazo waga unaziishi katika kazi yako hiyo ya uchekeshaji, kwa sababu Instagram tunakutana na clips nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba utakuta labda unatumia chakula alafu huko very serious kiasi kwamba ningetaka kwanza kuelewa changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa namna hiyo.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi.
Oh yeah.
So unakuta unarekodi zile video tu, mtu mwingine anakuja kudharau, wewe ushakuwa mtu mzima, sijui haukui hivyo unatongoza, una hata mwanamke, sijui una familia, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini mimi ni mtu ambaye si mind.
Yeah.
Kwanza ukinitukana ndo naenda kuongeza huo ambao unaota ni upuuzi.
Mm-hmm.
Yeah, lakini kitu kingine ambacho niko proud nacho, niliwaaminisha kwamba japokuwa anafanya mambo ya kama hayo, lakini hasa na mwanamke mzuri ambaye anawazidi au ambaye anatukana.
Yeah.
So yani kikubwa ambacho nilikifanya, nimechukua mwanamke ambaye atakuwa ni tishio kwao.
Mm.
Ona bana, so nina mwanamke
Kwa sababu huko huko ndo ambako pia nilitaka kuelewa, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanachukulia kwamba mtu anayechekesha kama vile yani ni mtu fulani ambaye hajakaa poa, vitu vya namna hiyo.
kweli. Hajakaa poa, sijui yani wanawake wengi walikuwa wananiuliza hivi kweli wewe unatongozaga?
Mm.
Hizo ni swali nyingi kila mwanamke ananiuliza. Ona bana.
Mm.
Lakini kimya kimya Anzu ni mtu ambaye napendwa sana na wanawake tena. So ambao hawanijui kivile walikuwa kama inawapa changamoto sana, wajiulize huyu mtu ni mzima au ashakufa tayari.
Mm-hmm. Mm. Lakini red card zilikuwa nyingi sana kipindi unaenda.
Kipindi naenda kutongoza red card ni lazima zipo, lakini mimi waga nahakikisha japokuwa mwanamke atanikataa lakini awe mzuri.
Unajua nini? Mimi nilitaka kuelewa kwanza mwanzoni kabisa, kipindi unaanzaanza, unaenda kutokea mwanamke, unamwambia kwa mfano nakupenda nini na nini, alafu anakuchukulia kama vile kichekesho, kituko katika jamii.
Yeah.
Kwa hiyo red card zilikuwa nyingi au vipi?
Yeah, inategemea na mwanamke ambaye naenda kukutana naye.
Mhm.
So red card waga ni nyingi, lakini mi ni mtu ambaye najua kuongea, kitu cha kwanza. So mwanamke waga naanza kujiexplain kwanza, namuonyesha kitu ambacho nakifanya kabla ya mambo yote.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
So akinielewa, yeah, kitu kinaenda.
Mhm.
So ni vigumu sana mwanamke kunikataa. Mi waga sikataliwi sana.
Okay.
Yeah.
Lakini asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba nizungumze kwa upande wa wanawake, wanapoolewa na mtu ambaye ni fani, ni mchekeshaji, ni mtu ambaye anachekesha muda wowote, kwao inaashiria kwamba katika ndoa atakuwa mtu mwenye tabasamu.
Mwanamke hapendi mwanaume ambaye analala, nisikufiche.
Oh yeah.
Kila mwanamke anapenda furaha. Kwanza mwanamke, ndio maana anakuambia kwamba japokuwa waga wanasema hayo maneno, lakini wengi wao nikiwatongoza waga wanakubali. Kila mwanamke anapenda furaha.
Uh-huh. Yeah.
Yeah. So ukiwa mwanaume, so na rafiki yangu anaitwa Alenga, ukimwona ni mpole, so yeye unafikiri labda yeye ndo ana mademu wengi, lakini hana mademu kwa sababu yeye analala.
Mm.
Kwa hiyo asilimia wengi waga wanafikiri Alenga, kila mtu anafikiri kwamba Alenga yeye anaga ni yeye ndo anachukuliwa chizi, mimi ndo nachukuliwa kama ndo mtu ambaye na akili zangu timamu, kwa sababu
Alenga. Mm. Mm.
mi ni mchangamfu, najua kuongea nao yeah, na pia na wanawake wengi, lakini sasa hivi nimewa cancel wanawake wote, nimewakataa na mwanamke mmoja tu niko loyal kwake.
Mhm.
Unaona bana?
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo wewe ni mwaminifu kwa mtu wako.
Sasa hivi ya, lakini nilikuwa zamani nilikuwa ah,
Naona ni kama vile ametoka kidogo, eh? Ametoka kidogo
nani
mwanamke wako.
ametoka unamaanisha?
Namaanisha kwamba hayupo hapo, ametoka nje.
Yeah, itakuwa ni hivyo.
Kwa sababu nilifikiri kwa namna ile kipindi, yani jinsi ulivyo mwaminifu kwake, labda angekaa karibu yako ingekuwa ni fiti.
Ya mwanamke wangu bado nani, tunasubiri tuunge ndoa ndo tuwe pamoja, lakini kwa sasa niko hapa peke yangu, sijakuwa naye pamoja, lakini vitu vitakuwa sawa.
Oho.
Hicho ndio kitu ambacho na
Sema nini Anzu, mambo mengi sana.
mambo ni mengi, ila muda ndo mchache ya.
Oh yeah. Sawa. Ah, lakini pia inasemekana kwamba Anzu ni moja kati ya vijana ambao wanaleta kelele nyingi sana katika mahusiano, ukizingatia kwamba Anzu anagonganisha zile gari, I mean wanawake kwenye mahusiano.
Kugonganisha wanawake
Inasemekana hivyo. Yes.
ilikuwa hivyo zamani, ilikuwa hivyo zamani.
Mhm.
Yes, unajua kila kijana na mambo yake ambayo waga anapitia, lakini kuna fiaga muda mwafaka, wanasema kwamba kwa sababu nilipitia hayo, acha sasa nikae kwenye muda mwafaka.
Yeah. Mhm. Oh yeah.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa hivi Anzu mpole, mtulivu, mwaminifu kwa mtu wake.
Sasa hivi Anzu ni mpole, mwaminifu, mpole. Afu sasa nimependa huyu mtoto ambaye ni naye, sidhani kama kuna mwanamke ambao anaweza akamzidia, na ndio maana unakuta majungu ni mengi sana, sababu na mwanamke mzuri ambaye ya niko proud.
Mhm. Aha. Mm. Aha. Kwa hiyo anakupiga vitisho kwa sababu umemiliki pisi.
Wananipiga vitisho, lakini si vikubwa. Si unajua mimi ni Anzu, nishapitia mambo mengi, so hata walete mabomu, mimi msimamo wangu ni ule.
Mhm.
Yeah, nikipenda napenda.
Ni ule ule.
Yeah,
Okay. Poa poa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na by Anzu Record, I mean Teacher Anzu kutoka mchini Marekani. Leo tumezungumzia kidogo kuhusiana na career yake, lakini pia sasa hivi tunataka tuzungumzie sanaa kiujumla ya mchini Marekani.
yeah.
So kwa upande wako Anzu, unaionaje sanaa?
Sanaa yeah, ni nzuri, ni nzuri pia ni mbaya, vitu kama hivyo.
Mm. Mm-hmm. Yeah. Oh yeah. Kivipi?
Yeah. Ni nzuri kwa wale wachache ambao wako serious nayo na ni mbaya kwa wale ambao wanaichukulia haipo serious.
Mm-hmm. Okay.
Mm-hmm.
Ah, labda ungeelezea kidogo tuelewe unataka kumaanisha nini. Wapo wasanii ambao hawako serious?
Ni wasanii wengi, nikisema ni wasanii wengi tu ambao wapo serious.
Oh yeah.
Yeah.
Ah, kwao wanakaa wanajisifu kwamba ni wasanii kumbe sio wasanii kiuhalisia.
Kumbe sio, yeah, kumbe sio wasanii kiuhalisia.
Oh yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Labda unaweza ukawaambia nini?
Ah, wapige kazi. Unajua kazi ndio inatambulisha mtu na sio mtu kujitambulisha peke yake. Unajua ukiwa kwenye kazi mfano ya mziki, mziki ndio utakutambulisha. Na so unakaa tu na tupa majungu ambayo mwisho wa siku hatujui maana yake.
Mhm. Mm. Okay.
Yeah.
Ah, so tungetaka labda kuelewa kwa upande wako, kwa sababu tunajua kwamba Anzu ni mfuatiliaji mzuri sana wa sanaa. Kwa kiasi kwamba tunapozungumzia sanaa ya Marekani, Anzu ni mwelewa mzuri. So ni wasanii gani ambao wewe kwa upande wako unafikiria kwamba da, eti huyu jamaa yuko serious na kazi yake?
Yeah.
Msanii ambaye yuko serious na kazi yake.
Yeah. Taja watano.
Kuna wasanii
Tano ni wengi.
hakuna zaidi ya tano.
Kwao tano ni wengi.
Tano ni wengi sana kwa hapa. Tuseme Marekani tano ni wengi. So kuna wasanii wanakujaga utafikiri labda wako serious, lakini mwisho wa siku wanalala, mfano Chidi Boy.
Mhm. Oh yeah.
Yani akija utafikiri labda ni upepo, lakini akizima hapo so walikuja sijui lebo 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 siku mbili, maskini ya Mungu, na unajua yule kijana anaga hela, so akalala hivyo.
Mhm. Mhm. Ni maskini.
Hana hela ya so anajitahidi kwa njia yake anajitahidi, lakini hana hela ya.
Yeah. Okay.
Alikuwa ichakuja vizuri, anaanza vizuri kabisa, watu na Chidi Boy kwa kwenye lebo sijui nini, anaanza kusaini wasanii, lakini tena alivyolala hapo mpaka leo hajatoaga tena muziki.
Mm.
So labda tunaangalilia kipindi cha mataksi ndo hichi kinakuja, labda atatoa makazi, kwa sababu kipindi cha mataksi waga anaamka na akiimba anaimbaga kweli, anajua kuimba, namkubali sana kwa kuimba ya, lakini
Okay. Mhm. Mhm. Kwao anapata kidogo katika zile tax ili anaingia studio na mambo ya kadhalika.
ya hizi taxi kwa sababu kuna mtu yeye anamclaim, wanamclaim ya sijui kama kuna nani anamclaim, anapewa hela ndo anaanza kutotoa kidogo ya mziki. Yeah, yeah.
Mhm. Kwao pesa mpaka apate kwenye tax ndo anaingia studio.
Taxi, ya, so yeye tu ni wasanii wengi mpaka wapate taxi ndo wanaanza mziki. Yeah, so ikifika miezi wa 7, 8, 9, 10, wasanii wengi hapa USA hawatoagi mziki kwa sababu hela za taxi zilisha.
Mm. Kwao wanasubiri tax return.
So wanasubiri taxi, sasa hivi wanasubiri taxi. So ukiona mwezi wa tatu, wa nne, wa mpaka wa sita hapo ukiona wasanii wanatoa ngoma usishangae, ni vile ndo bado muamala umesoma.
Oh yeah. Mhm.
Yeah.
Oh yeah. Sawa, nizungumzie hapo hapo. Kwao ni msanii gani ambaye wewe mwenyewe unaelewa kwamba unafikiri kwamba ni msanii ambaye yuko serious?
Msanii ambaye yuko serious mziki.
Mm. Yeah. Kwa hiyo inakupatia changamoto kwa sababu hawapo.
Inanipatia changamoto kujua msanii ambaye yuko serious kwa sababu hawapo. Kuna wasanii wanakujaga unafikiri labda wako serious lakini hawapo.
Mhm.
Yeah. So ila na uelewa hali ya Marekani, so ni vigumu mtu kukuja serious na aka stand sehemu moja.
Mhm.
Yeah. Wasanii ni wengi, kuna Bin Justin, kuna sometime anakujaga kama yuko serious, lakini maskini ya Mungu ya akishatapeli watu wa Afrika huko analala kwanza.
Mm, kumbe hamna. Mhm. Oh.
Unaona?
Kwao kidogo kidogo anatapeli huko.
And wizi wizi, so unajua ukiwa msanii usiwe mwizi.
Mm. Kwa Bin Justin kidogo anagusa.
Ya, tuseme hivyo.
Oh yeah. Sawa, katika hilo hilo la Bin Justin, kwa sababu tunajua kwamba alitangaza official kwamba alikuwa anatoka na yani Maggie Bushiri alikuwa ni ex, na maana ni ex wake. So kauli ya namna hiyo kwa kijana ambaye alikuwa anadokoa kama unavyozungumza,
Maggie ambaye ni mpenzi wa hapana, ule mwanamke hawezi toka na Bin Justin.
wa Martin Classic.
So unajua ule mwanamke tu, watu tunamjua ule mwanamke ni mwanamke ambaye anajielewa. Unaona bana?
Oh yeah. Mm.
So yule Bin Justin akipenda kuja kusema mambo yake, tunajua kwamba ni drama zake tu. So unajua siku hizi ndo tena anaanza kujitafuta.
Mm.
Yeye aisha zima, anaanza tena kujitafuta.
Uh-huh.
Sasa kitu ambacho hakitowezekana.
Oh yeah.
So hata aseme hivyo watu hawezi mind.
Mm-hmm.
Mtu tu akimwona Bin Justin na akimwona Maggie anasema ah, anajikosha, anajikosha.
Mm.
Nani Bin Justin anajikosha ya.
Anajikosha. Okay. Kwao Maggie hawezi akaendana hata siku moja na Bin Justin.
Yeah. Sasa Bin Justin wewe mwenyewe kama hajaoda nguo Afrika hawezi akaonekana kama mtu. Unaona bana?
Oh yeah.
Nguo za hapa zinamshinda kununua mpaka odi nguo Afrika ndo aonekane mtu tena nywele zake. Sasa Maggie angemkubali. Na Maggie ni mtu ambaye anaweza kujielewa kipindi bado mtoto.
Mm-hmm.
Unajua so vitu vingine elewa tu hivyo.
Mm.
Ni msanii anatafuta tu drama drama tu ovyo ovyo, lakini ya hakuna kitu.
Mm-hmm. Sanaa imeshamshinda.
Imemshinda. Unajua Bin Justin mimi na ule kijana anafanana ni avutagi bangi lakini anafanana na bangi. So mimi labda ningemshauri labda angeenda kwa bangi, vingempendeza sana aanze kuhusisha tu like madawa ya kulevya, angemuingizia hela kuliko kwa muziki ya anajibusti boosti, anajibusti boosti, lakini hakuna.
Okay. Mm-hmm. Kwa sababu mziki wapi? Mm-hmm.
Yeah.
Hakuna lolote.
Hakuna, ya, endelee tu kujiboost.
Okay. Katika moja ya exclusive ambazo tulifanikiwa kupiga na Yellow Bill Emoda Pub.
Hakuna.
Yellow Bill Emoda Pastrao alizungumza kwamba mziki wa Marekani hakuna wasanii, asilimia kubwa ya wasanii wa Marekani ni wasanii wa Instagram. Kauli kama hiyo, wewe kama mwanasanaa Ulipokeaje?
Ni wasanii wa Instagram.
Yeah.
Msanii ni media, like unajua Instagram, kila msanii mkubwa na Instagram. So kama wanajikita kwenye Instagram wanakuza Instagram zao. So wakijikita kwenye TikTok wanakuza TikTok zao, wakijikita kwenye YouTube wanakuza YouTube zao. So msanii ako na platform zote.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ko anazungumza kwamba wasanii wa Marekani hawana channel za YouTube ambazo ziko, I mean, ziko official kwa sababu wanaweza wakaachia kazi YouTube alafu baadaye anaangalia views Instagram. Kauli kama hiyo unaweza ukaidescribe vipi?
Kwa sababu anategemea kwa Instagram ndo inakuwa zaidi ya YouTube. So unajua ni vigumu msanii, ukiona msanii yeyote yule ambaye anaweza kukuza YouTube, huyo msanii anaweza. Msanii anaweza. Mpe maua yake. So wasanii wengi wanajua
Kwa sababu nimeona Bin Justin ambaye umetoka kuzungumzia sasa hivi ana K kama 10 za subscribers.
Bin Justin ni mtu ambaye tunamzoea kwa fake views. Unaona bana, ndio maana kuna siku alikuwa akiposti video leo inaonyesha iko na views za 10K, ukiamka asubuhi inakuwa tena 5.
Oh yeah.
So utaona tu alafu sasa mwisho wa siku analeta sababu zake kwamba sijui Instagram, sijui YouTube kuna makosa kidogo kidogo, hakunaga makosa ya YouTube.
Wow. YouTube.
YouTube wanajua kuhesabu. Unaona bana, so mtu ukiboost ndio hivyo tu.
Oh yeah. Kwao ni kama vile mambo yake hayaeleweki sana.
Haijawahi kueleweka na haitaelewekaga. Yeah.
Sawa sawa, tuzungumzie kwa upande wako kama Anzu. Sasa hivi asilimia kubwa ya watu wanakuelewa kama vile teacher, kama vile mwalimu. So unaweza ukawaambia nini watu kuhusiana na kazi yako, wakupateje kwenye mitandao ya kijamii, vitu vya namna hiyo?
Mwalimu, yeah. Mtandao ya yani wewe ukisema tu Teacher Anzu atajua. Ukisema kwa mimi yani Anzu tu, ukiandika tu Anzu kwenye Instagram utaona ni mimi. So hakuna Anzu mwingine ambao Instagram itakupa.
Oh yeah.
Mimi ni mtu ambaye jina tayari Instagram ishanijua. Yeah. So wasanii wote ambao nawajua tayari hakuna msanii ambaye ananipita jina sasa hivi. So ukitaja wasanii, yani msanii wote ambao unamjua hapa ambao tumetokea huko kwetu, wote nawazidi jina.
Oh yeah. Ha, kwa unawapiga chini.
So na wote wananijua kama nawapiga chini vizuri sana. Yeah. Kwa jina nawapiga chini.
Unawapiga chini Instagram au kitaani kote?
Kitaani kote kwa kila kitu, kuanzia Insta, TikTok, YouTube, sehemu zote nawapiga chini. Yeah.
Oh yeah. Kwa upande wako unaweza ukawashauri nini wasanii?
Yeah, wajiongeze, wajiongeze. Usanii ni ubunifu, wazidi kubuni mambo ili unajua msanii pia ni jina. Ya uwezi ukajiita msanii na una jina. Ukisema kwamba mimi ni msanii na nina hela, hela za msanii zinatokana na watu ambao uko nao, kwa sababu zile views ndo hela. So ukijiita kwamba wewe ni msanii mkubwa wakati tunaangalia media zako hazipo sawa, like views hazipo, tutasema ah, wewe ni msanii tu wa kampuni.
Ashapiga tu, anawapiga tu.
Yeah, unatupiga tu na vitu vizito. So jina kwanza, wewe na jina.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni teacher kwa wanawake, lakini pia wewe ni teacher kwa wasanii kwa sababu upo juu.
Yeah, nipo juu, nipo juu. Mi ni mbunifu, mi ni mbunifu, najua kubuni mambo. Yeah. So ndio maana watu waga wananifuatilia sana. Unajua kujulikana sio kitu kidogo. Watu wengi wanapenda kujulikana, lakini wanatafuta zile njia za kujulikana hawapati. Ona bana. Yeah, so ndio maana pia kuna wasanii wengi wanakujaga Anzu tu boost boost na kwa tuna upushi kama hivi.
Aha.
Yeah.
Kwa wewe unalea wasanii wengine.
Na sio wengine, wasanii wengi na wale wasanii wengi wanaelewa na Anzu. Na ndio maana nikwambia kwamba mimi kuimba, ha?
Tuchukulie mfano. Tuchukulie mfano wa wasanii wawili watatu.
Mfano
Yeah.
ambao nawalea.
Yeah. Chukulia kidogo mfano hapo tuelewe hapo.
Sasa hapo itakuwa ni kitu kingine.
Itakuwa ni kitu kingine.
Nikataja msanii ambaye namlea, siwezi kwa sababu unajua kuna watu ambao wananitegemea kama Anzu, so hawawezi kuishi bila mimi. Sasa tena wakiona naanza kuwapeleka kwenye mitandao itakuwa kama naanza kusitisha zile kazi, so wataanza kusikia ile aibu ya kunitafuta sababu wananitegemea mimi ni mwandishi wao. Yeah.
Oh. Kwa wewe unawaandikia alafu baadaye wao wanavimba mtaani.
Nawaandikia wao wanavimba, lakini yeah,
Sawa sawa.
nafanya.
Okay, poa poa. E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Anzu Record, I mean Teacher Anzu kutoka mchini Marekani. Kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online tumedadavua mambo kadha wa kadha, na kwa time kama hii hapa tunafikia ukingoni.
Unaweza ukawaambia nini watazamaji wa Alexander TV na pia mashabiki zako wa Anzu, kama Teacher Anzu ya?
Ya mashabiki kama wa Teacher Anzu, nawaambia kwamba mimi njoo Anzu na hii ndio mwaka wa 2024, mambo mazuri yanakuja. Kama ni nyimbo nitapiga, kama ni drama nitawapa, kwa sababu mimi ndo mtu wa drama. Drama tu zikiziona huko kwenye mitandao.
Kama ni zile video za unatumia msosi zile.
Video kukula ni kawaida yangu, mimi nina pesa, mimi nawazidi wasanii wote hela, mimi nawazidi watu. Kukula Marekani ni gharama, kukula ni gharama, chakula na kinunua kwa hela zangu, kwa gharama yangu. So mimi nitazidi kula, sitaacha, miziki nitazidi kutoa.
Unawapiga chini hela.
Na hakuna msanii, huwezi ukataja msanii ambaye anamzidi Anzu hela. So hiyo ni kila mtu anajua hiyo. So nitazidi kupiga mwingi huu mwaka. So mashabiki tu wawe ready.
Oh yeah. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online ambaye tulikuwa pamoja. Hii hapa ni Alexander TV. Tumezungumza mambo mengi na Teacher Anzu kutoka mchini Marekani.
Yeah.
Mambo mengi ya msingi tumeyazungumza humu ndani. Kama ni first time umetembelea hapa, subscribe, like, comment, share na marafiki zako kupitia social media, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia katika magroups za WhatsApp. Unaweza ukadondosha kilinki hapo, wanao wakaenjoy exclusive za kibabe za namna hii. Sina la ziada Anzu.
Asante sana.
Bye bye.
Okay.
Alexander TV for professional update.